Na hali ya utulivu imerejea katika soko la Miruka katika kaunti ya Nyamira baada ya vurumai na taharuki iliyoshuhudiwa sokoni humo kwa zaidi ya majuma 2, ambapo maafisa wa kukusanya ushuru walifurushwa na wachuuzi sokoni humo wakilalamikia hali duni ya soko hilo. Wafanyabiashara hao wamelalamikia ukosefu wa maji, vyoo, taa na barabara, hali wanayodai inatatiza shughuli za biashara. Wakizungumza sokoni humo baada ya mkutano wa maridhiano ulioongozwa na padri wa Rangenyo Bernard Nyangeri na waziri wa biashara katika kaunti hiyo Bernard Maina, viongozi wa soko hilo wametoa makataa ya wiki 2 tu kwa kaunti kushughulikia matakwa yao kabla kuruhusiwa kukusanya ushuru sokoni humo.
Na kuna mambo mengine walikuwa wametaja ambayo walikuwa wamesema kaunti ipate kufanya. Hiyo yote tumeyazungumzia na tumekubaliana kwamba tutaendelea kuishughulikia.
Wanabiashara wote waliopo hapa kupitia kwa wawakilishi wao wanaomba kwamba wafanye kikao ili wajadiliane na gavana wao, wamwelezee madhaibu wanayoyapitia na kile ambacho wangeomba serikali iwasaidie.
Tumepea muda wa wiki 2, kwa hivyo kuanzia kesho wachukue sesi na wiki ingine, alafu tuone kama yanakamilika, na tuna hakika yatakamilika kwa vile fadha wetu amechingiza ndani, amekuwa mpatanishi wetu.
Kama watakataa kututengenezea hii soko tena, tutarudi ile mgomo na waachane kututisha vile wanaendelea kututisha na maaskari kwa hapa Miruka.